Pane pane Spade Beat baby. Okay, yes. Kama sikosei umesikia vizuri sana. Sawa, umemsikia mwamba Fahida Spade Beat baby. Ni producer ambaye alimake kitu kikali sana. Ilikuwa ni hit song. Yes. Ni Ichokonoe kutoka kwake Rock Nation aliyehusika kumix nini mazagazaga utundu tunasemaga. Okay, ni my bro from another mother ambaye ni Spade Beat baby. Kama sikosei ni safari ya pili Spade Beat kuonekana kwenye nyuso za AloboVibes TV. Sema leo itakuwa ni fresh, ajitambulishe tena kwa mara nyingine, maana tayari tushaongeza idadi ya familia, watazamaji wengine wamekuwa ni wapya, so sina uhakika kuwa kila mtazamaji ndo ashawahi kumuona Spade Beat kupitia AloboVibes TV. Ajitambulishe afu mambo mengine atafuatia. Bro, mambo vipi?
Nyama mwanangu, kama kawaida, fresh kabisa.
Kama kaa mishe vipi sana, usio?
Yeah.
Yes, labda kwa majina nini, tukiachana Spade Beat baby, unatambulika kwa majina gani?
Majina yangu halisi kabisa naitwa Bakari Rene.
Okay,
Yeah, jina maarufu ni hiyo hiyo Spade Beat.
Spade Beat.
Yeah.
Naye bale ma producer wale wanakuwa na jingo tofauti tofauti, okay? Sasa mwanetu alikuja jingo amazing sana, Spade Beat baby, alafu ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilihusika hapo. Hii imekaaje labda?
Da, ile kweli mimi jingo langu kiukweli nilitamani iwe na sauti ya kike, lakini haikuwezekana sababu hakuna mwanamke aliyofiti kufanya kitu kama kile.
Yes.
Kwa hiyo ilibidi niingize mwenyewe alafu ni mix na kubadili isound kama ya mwanamke
Okay. Kwa hiyo Spade Beat ambayo tunakuwaga tunaisikia waga ni sauti yako ile.
yenyewe kabisa. Ni mixing tu na utundu basi.
Bana, mi sikujua, yani sikujua. Hebu ngoja nisikilize kwanza.
Yeah, Rocky Nation this one. Yeah, Spade Beat baby.
Yani Spade Beat baby, yani mbona kama sauti ya kike.
Da, hiyo
Sawa, ni style gani au ni effect gani ambayo ulitumia kwenye kubadili sauti yako kuja kuwa sauti ya kike?
si unajua wage inawezekana, maana unajua kutoka kwenye sauti ya kike na ya kiume waga ni sauti ya mwanaume waga ina kitu inacho, na sauti ya kike waga ina kitu inacho.
Okay.
Kwa hiyo ukielewa kitu ambacho sauti ya kike inacho alafu ukakifanya wewe, inaweza ikaja ikasound vile vile.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes, Spade Beat kama Spade Beat, tukiachana yote hayo kama sikosei, first time tulifanya exclusive interview kuhusiana na masuala ya Attention Tour, ila muda huu haupo Attention Tour tena. Hii imekaaje? Maana tunaelewa kuwa kabla yote ulikuwa under record label ya Midoshi Team, okay, kama official producer pale. Hatimaye ukawa umeondoka, baada ya hapo ukawa signed under Attention Tour, lakini sasa hivi tena umeondoka, haupo kule. Hii imekaaje? Labda nini umeondoka ondoka, hii inatokana nini?
Da, uwage inatokana tu na kazi tuseme labda. So unajua sasa hivi tushakuwa maproducer wakubwa na sisi.
Yes.
Kuna watu wanatutazama, kuna watu wanatuhitaji. Kwa hiyo niseme labda ni mambo yaliingiliana kutokana mara ya kwanza nilikuwa na mkataba sehemu fulani ambao walikuwa ishaniambia kuwa nitaenda kufanya kazi Dar es Salaam.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa bado haijakamilika.
Yes.
Sasa Attention Tour pale niliingia ni kama kiwana, yani kupush, yani kutoe kitu kama hicho.
Hey, kupushi tu kiwana ni kutoa hapa kupeleke sehemu fulani. Okay, lakini ulikuwa una project yako tayari.
Kutokana ilikuwa studio ambayo haijanani ya, ila mimi nilikuwa na sehemu ambayo natakiwa kwenda ilikuwa ipo tayari.
Okay.
Kwa hiyo ilivyotimia vile nikawa nimeongea nao mabosi wa Attention Tour na wenyewe wakawa wamekubali kutokana na mchango wangu, hata kama ulikuwa siku chache, japokuwa sikufanya kazi nyingi, nilifanya kazi ndogo sana pale, wakawa wamekubali, nikawa nimeondoka.
Yes. Yeah. Yes. Okay. Ukawa umeondoka.
Yeah.
Yes, kama unavyodai hapo kuna project tukiachana hizi ambazo ulizifanya hapa Mahome, kuna project ambazo ulitakiwa kuzifanya Dizim. Okay?
Yeah.
Yes, Dizim penyewe umeenda kuwa chini ya usimamizi au ndio vile umeenda kufanya kazi zako binafsi, yani una studio yako ulikuwa chini ya usimamizi.
Nilikuwa chini ya usimamizi.
Yes, paka muda huu ambao umerudi nini Mahome, umekuja kusabaya au ndio vile umeacha kazi tu umerudi nyumbani?
Basi unajua siku zote ni naweza nikasema kazi za kuajiriwa siku zote hazinaga kitu.
Okay.
Yeah.
Yes.
Bali tu inakutoa sehemu fulani na kukupeleka sehemu nyingine. Kwa kuwa niliungaunga nikajiungaunga kidogo na mimi nikakamilisha la kwangu. Ndio maana niseme watu soon tu Spade Beats anafungua mjengo hapo karibuni.
Yes. Okay. Yes.
Yeah.
Soon tu tutegemee studio mpya kutoka kwa Spade Beat.
Yeah, studio mpya kabisa. Yeah, kweli.
Amina, amina, unyama mwingi sana utafanyika, au sio?
Nimeamua. Yeah, ni kweli unyama moto wa kwenda ni kambi tumefunga sasa hivi.
Utakuwa ni moto wa kwenda. Au sio?
Yeah.
Asema sehemu bwana, unapoamua kuweka kambi, sawa?
Wana ambao wamekutangulia kwenye game pale, labda umejipangaje nini kwa kuwapindua wana na kushika namba moja pale Spade Beat kama Spade Beat?
Da, kiukweli mimi huwaga ni mtu ambaye natakaga kazi nzuri, na mimi huwaga yani nakuwaga na target. Unajua kitu ambacho kinafilisha maproducer sana hapa, hawaangalii yani manufaa ya kazi itaendaje wala nini, ila wenyewe wanaangalia hela basi.
Yes.
Sasa mimi kitu kama hicho huwaga sinaga, ndio maana naweza nikasema naweza nikachukua nafasi kubwa sana kwenye hii industry yetu ya hapa kikwetu kwetu.
Okay. Yes.
Naweza nikachukua nafasi kubwa kutokana na mimi naangalia kazi ifike, siangalii pesa.
Auangalii pesa. Show kali sana mwanangu. Sema kuna video clip fulani niliviona mwanangu, mpo studio afu mpo pamoja na Lava Lava. Labda ilikuwaje mpaka ukamiti na Lava Lava? Mkakaa sehemu moja nini? Ilikuwa studio pale.
Unajua mimi kule Dar es Salaam kuna maproducer wakubwa pia nafahamiana nao. Kwa hiyo kuna producer fulani aliingiza hiyo connection ya kusema labda ni studio tunaanza, afu kwa nini tusiite mastaa au tukaita baadhi ya mastaa.
Okay.
Unajua msimu ambao tulimuita Lava Lava ulikuwa ni msimu wa mashosho.
Okay.
Kwa hiyo siku ya kwanza tulivyomwambiaga nakumbuka hakuja.
Hakuja siku ya kwanza.
Ila akasema subiri nitaangalia labda kesho nikipata time naweza nikaja. Kiukweli siku alipata time akaja.
Yes.
Nakumbuka nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka kidogo, kwa hiyo nilivyorudi nikamkuta yupo studio.
Yeah.
Kwa hiyo tukaingia tukameet, nikakuta wanampima pima ma beats pale. Yeah. Bwana unajua msanii pia huaga kuna kitu anakisikiliza kitu anachokitaka. Kwa hiyo yule mshikaji alivyompima beat hakufurahishwa yani kidogo. Kwa hiyo akawa amesema basi haina noma, tutaangalia namna gani ya kufanya, namna gani vipi ili tufanye kazi. Kwa hiyo nikawa nimeteuliwa mimi kama mimi mnyama, oya do a beat.
Yes. Tengeneza beat mwanangu.
Kiukweli nilipua, yeah.
Fanya kazi hapa.
Nilipua kweli.
Ulilipua beat la maana.
Nilipua yani akili yangu ya sijatumia akili yote ile, yani nusu tu, yani nusu tu kidogo, ili mradi tuonyeshe kuwa na sisi hatutakagi mambo ya mashindano, ila tunataka ni kitu kile chenye uweledi mkubwa, ya kitu kama hicho.
Ulitumia akili yako yote ya kuzaliwa ile. Ulitumia nusu yani. Okay. Kitu kiwe na ubora wake nini. Okay. Yes. Kwa mpaka hapo ulimfanyia Lava Lava beat.
Ya
Okay, ilikuwa ni beat ya mazoezi au beat kabisa kutolea wimbo?
beat kabisa kutolea wimbo.
Ya kutolea wimbo.
Maana alikuwa na program anachia ngoma. Si unajua yupo kimya sana afu watu wanamhitaji.
Yes. Okay.
Yeah.
Da. Kwa yani kwa haraka haraka ina maana soon tu tutegemee, kama sio soon basi mwaka au miaka ijayo nini, kazi yoyote ile inaweza ikatoka alafu tukasikia jingo ya Spade Beat.
Inaweza ikawa hivyo, maana si unajua ya, si unajua wale ni wasanii ambao wapo kwenye lebo, alafu nyimbo zao huwaga hazinaga ratiba kutoka.
Au alikwambia beat.
Kuna nyimbo pale zinarekodiwa zinafanya hata na miaka miwili zipo ndani au zisikii, unaona?
Okay. Yes.
Ila sisi tunajua tu kuna kazi ipo, lakini da labda Mungu akisaidia inaweza ikatoka bana.
Yes.
Unaona?
Okay.
Tunakuwa na matumaini hiyo, lakini sijajua kitakachoendelea, maana yeye mwenyewe alikuwa busy yuko na mashosho, maana wakurugenzi kule ndo wanajua kama ataingiza kama ameshaingiza.
Oh.
Mpaka sasa hivi mimi sina mawasiliano nao, sijajua, ila kitu kipo jikoni, labda soon inaweza ikatokea ikafanyika basi.
Yes. Baada ya kukutana na Lava Lava, okay, na kukaa kwa muda mchache nini, sijajua kama mlikaa masaa au lisaa au dakika za kutosha, lakini nahisi kukaa kwenu pale sawa, hamjakaa kimya. Na tukiachana masuala ya kazi nini, hata story mlibonga nini bro, vipi safi, kubadilishana kauli tunasema, au sio? Yes, labda ni tofauti upi ambao uligundua kwa Lava Lava na wasanii wa nyumbani?
Da, utofauti upo sana, maana unajua Lava Lava ni msanii mkubwa, tofauti na hawa kwetu.
Okay. Okay.
Na Lava Lava ni mtu ambaye anaheshimu maproducer na anaheshimu yani wale wanaomfanyia kazi, tofauti na wasanii wetu wa huku.
Okay. Yes.
Wasanii wetu wa huku siku zote yani akitoa hits kama ngapi, kama mbili kidogo, akawa na kajina, anataka hata akifika studio yani
Awatoe waliotangulia pale.
yani amiliki producer, tofauti na hiyo yani amiliki hata producer, yani hakuna chochote ambacho producer anaweza akamwambia labda tufanye hivi hivi na hivi, labda akaelewa, yani anajiona yeye tayari kama anajua sana.
Yes. Producer wa kwake. Kashakuwa mkubwa yani.
Na hiyo ni kitu ambacho ukiangalia hata kwa wasanii wakubwa wapo hivyo, hata wakina Diamond, wakina nani, wanaheshimu sana maproducer, yani anaamini kile ambacho kipo ndani ya producer ni kikubwa zaidi ya cha kwake, unaona?
Okay. Yes.
Ndio hiyo.
Labda kipi ambacho ulienjoy sana baada ya kukutana na Lava Lava nini?
Da, unajua ni emotion kubwa kukutana na star mkubwa ndugu yangu. Yule pale ni star ametoka kwenye sehemu yenye brand kubwa.
Yes.
Labda ningeendelea labda kukaa naye nikafanya kazi mbili, labda siku moja ungeshangaa na mimi naingia WCB pale.
Brand kubwa. Okay.
Yeah.
Kama official producer nini?
Yeah, kweli inatokeaga.
Moto mwingi sana.
Yes, unajua sisi wengine tuna nyota zetu mzee. Yaani sehemu yote tukitimba watu wanakubali.
Yes. Okay.
Watu wanaelewa show.
Yes. Yupo Rocky Nation, yupo Ave Simba ambaye ni Ave, okay?
Yeah.
Yes, na wasanii wa record label ya timu gani tuseme True Music, okay? Yes. Ijapokuwa moja ni kundi, wasanii wawili wa kujitegemea, mmoja ambaye ni msumbufu sana wakati wa kurekodi.
Mmoja mmoja.
Ambaye ni msumbufu sana.
Mmoja msumbufu sana ni Rocky Nation, ni msumbufu kichizi yule mwana.
Rocky Nation ni msumbufu.
Msumbufu sana maana uwaga na da, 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 yani simuelewagi. Sielewagi anapenda nini. Sawa? Sielewagi anapenda nini na anataka nini sielewi.
Okay. Yes.
Yaani mimi naweza kumwambia wewe hapa tayari hapa pamekaa hivi papo hivi. Kuna kitu nafanya.
Hapo bado
Kuna kitu nataka hivi. Kitu gani sasa? Kuna kitu gani akieleweki yani. Sikuwagi namuelewa mpaka sasa hivi.
Waga uelewi.
Wewe huwaga ni msumbufu sana kiukweli, siwezi nikabili.
Rocky msumbufu sana.
Sana yani sana.
Okay.
Najua ananisikia hiyo.
Yes. Anakusikia. Okay. Ya, ulimfanyia kazi mbili ikiwemo ya Ichokonoe pamoja na Wao, okay? Na ni kazi kubwa sana. Labda producer kama producer, unajisikiaje baada ya kuona kazi yako imeenda sana?
Da, lazima ujisikie vizuri maana tulikuwa na matumaini hiyo.
Okay.
Kutokana ni nyimbo ambazo zimepitia kwenye changamoto kubwa kubwa nyingi sana. Kuachana tu hata Ichokonoe, hata wao pia japokuwa tulifanya kinyumbani lakini ilikuwa na changamoto kubwa na yenyewe pia.
Yes.
Yeah, kutokana na mazingira ni muda ambao tunakuja kufanya kazi.
Yeah.
Tumekuja kukuta sound card imeharibika, mara tumetoka tunaenda kwa producer mwingine mshikaji wangu fulani.
Okay.
Tunafika kule na yeye usumbufu, chenga nyingi, kwa hiyo mambo yakawa kibao, unaona.
Yeah.
Na kwa hiyo ni changamoto nyingi sana. Lazima nijisikie vizuri kuona ngoma imetembea afu ni ngoma kubwa.
Asante sana.
Yeah.
Sema Spade Beat, mimi kuna jambo nataka unisaidie siku ya leo, sawa, ambalo silielewi na sikuwahi kulielewa hapo kabla. Okay? Yes, naelewa kuwa ulikuwepo under record label ya Midoshi Team. Rocky alikuwepo pale, lakini kuna tetesi ambayo inasikika kuwa Ichokonoe ni kazi ambayo ilikamatika au ilichukuliwa kama trash fulani, kama takataka fulani.
Ya, hiyo siwezi nikapinga. Unajua siku zote ukweli ni mzuri, ili mradi watu wa labda nikisema leo nidanganye au niongope au niseme tofauti, itawajengea watu kitu kingine, labda hakiwezi kuwa msaada kwao, kinaweza kikawaharibu au kikawajenga pia, umeona.
Yes.
Ya, kiukweli ile nyimbo jinsi unavyosema kuwa labda ilichukuliwa labda kama takataka ni kweli. Ya, kutokana ilikuwa ni nyimbo ambayo haikukubalika na management.
Haikubalika na management.
Kutokana ilionekana kama ni mziki fulani ambao haueleweki, japokuwa si maproducer tunaelewa mziki gani huu, tunakuwa tunauelewa fulani. Kwa hiyo tujaribu kutetea sana. Mimi mwenyewe hata Rocky alikuwa bado hajatoa ngoma yake binafsi Midoshi.
Yes.
Nikawa namwambia hii nyimbo ukisema labda uitoe ya kwanza, hiyo ya kwanza kutambulisha, watu watakuchukulia kwenye ukubwa fulani ambao ni wa kitofauti, maana utakuwa umefanya kitu ambacho sio kila mtu alifanya.
Ni kweli. Alifanya kitu kama kile, ni kweli.
Yaani sasa umepita kwenye njia yako ambayo sio njia sawa na watu wengine, umeenda kivyako vyako. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes.
Lakini bahati mbaya nyimbo ikawa imechukuliwa kama upuuzi, takataka. Da, kiukweli kile kitu kiliniuma. Ya, kiliniuma sana kutokana nyimbo kubwa alafu mtu anaichukulia ovyo.
Kilikuuma yani. Unaichukulia easy yani.
Ya, inakuwa ni kitu inakuwa hakipendezi.
Unatumia akili kwenye uandikaji. Inakuwa ipendezi.
Kweli.
Yes, labda tusiende sana huko. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV, Spade kama Spade.
Ya, niseme labda muendelee ku watch I Love Vibe, mzee wa maunyama, maunyama makali ni kama jinsi unavyoona tu maunyama.
Okay. Au sio?
Ila kingine niseme soon Spade Beat kama Spade Beat na jambo langu, studio yangu soon kabisa inafunguliwa bonge la mjengo, yani na imani mtaenjoy.
Yes. Okay. Au sio? Moto mwingi sana.
Ya, moto kweli moto.
Kazi kubwa.
Unajua mimi siku zote sitakage vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo naona kama vinanishusha hadhi.
Au sio? Haunaga show mbovu.
Ya, sinaga shombo.
Moto mwingi sana.
Ya, kweli, ni kweli.
Yes, asante ndugu mtazamaji kwa muda wako wa kuendelea kuishi nasi kupitia AloboVibes TV. Yes, naheshimu muda wako sana. So najitahidi kukuletea habari zenye uhakika ndani yake, okay? Yes, kama anavyodai ndugu yangu hapa Spade Beat.
Wana wengi sana walimuona Midoshi pale, akatoka Midoshi akaingia Tension Tour. Kutoka Tension Tour, kama anavyodai alikuwa under control, sawa, ya studio fulani jijini Dar es Salaam ambayo ilikuwa ni AGCS, au sio?
AGCS.
Yes, AGCS Records, ambapo ni sehemu aliyokutana na wasanii mbalimbali wa bongo, wakubwa, wa kawaida, vitu kama hivyo. Sawa, naamini kwa muda ule ambao alikaa kule jijini Dar es Salaam amekuja na ujuzi fulani wa kipekee, alafu alivyorudi anadai kuwa anakuja kutengeneza kitu kikubwa, so wasanii wajipange, anakuja kupindua meza. Okay, amekuja na miplani kama yote, au sio? Moto wa kwenda tunasema. Hakikisha umesubscribe, like, comment, au share, bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila atakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mwanamboka_255, utanipata. Bye bye.